Kwamba ninataka ukafanye usafi katika kanisa lile. Maana nikiwa Miyama nilikuwa napenda kwenda kufanya usafi, hata kama hawajanipanga naenda nafanya usafi. Siku moja nikiwa nimelala, akaniambia ikabidi lile kanisa ukalifanye usafi. Mimi nikaangalia nikalitathmini hili kanisa, nikaona ni kubwa, siliwezi. Akaniambia tena, niliona ile ndoto ikapita, kama miezi ikaenda, ile ndoto ikajitokea. Asheri mwenyewe ndo ananiambia, anasema nilikwambia ukafanye usafi katika kanisa lile, mbona hujaenda kufanya? Ile ndoto tena ikapita, miezi ikaenda. Mara ya tatu ikaja ile ndoto, Asheri ananiambia nilikuagiza ukafanye ile usafi katika kanisa lile, mbona hujawahi kwenda hata siku moja? Nakumbuka nilimuuliza Esther nikasema, mtu akitaka kuja kufanya usafi hapa anafanyeje? Akasema unakuja kwa mlinzi anakupa ufunguo. Nilikuja nikafanya usafi, mkono ukachoka, nikarudi. Nilivyoenda sikuja tena, nikaja siku nyingine, nikasikia siku nyingine ananiambia nimekuagiza ukatume usafi, ukafanye usafi katika kanisa lile, ila ulienda siku moja haukurudia tena. Akasema Mungu amekutendea yaliyo makuu, umevunjika mkono, umeenda Muhimbili, umewakuta walio wangapi wakiwa wamevunjika, ila wewe Mungu amekuponya. Kwa nini umekataa kwenda kufanya usafi? Kama unaona kanisa lile ni kubwa hauliwezi, kasafishe viti, ukasafishe madirisha, hiyo yote ni huduma ya Mungu. Na kuomba ukafanye usafi katika kanisa ile. Akaniambia kwanza umegoma kuwasaidia mayatima na wewe. Mimi nakumbuka nilipokuwa Miyama, nilikuwa napenda tangia nivunjike mkono, nilikuwa napenda kumpa, nikiona mweku yoyote namnunulia kitu nampa. Akaniambia siku hizi hauwapi chakula wewe, kwa nini umegoma kuwapa chakula wewe? Kama usingefanya hivyo kipindi upo mzima, Mungu ameuona nani utumishi wake, ndio maana amekufanyia wepesi kukuponya mkono. Kwani ni wangapi umewakuta Muhimbili mpaka sasa wako kule hawajapona, lakini kwa ajili ya huduma uliyofanya kanisani unawapa wajane na mayatima chakula, Mungu amewahi kukuponya. Na kuomba ufanye hiyo kazi. Ndipo nikasema Mungu nihurumie, nilikuwa sijui. Ndio maana nikawa nakuja nasafisha madirisha, nikiona nimechoka narudi nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea kila itwapo leo.
Amina. Amen.